Ramadhani Youth Tournament ni michuano ambayo inahusisha vijana wenye umri mdogo na inafanyika kwa mara ya tatu katika historia toka kuanzishwa, lakini mwaka huu imekuwa ikishirikisha na timu kutoka kwenye academy nyingine katika viwanja vya Gymkhana hapa. Lakini tumeongea na Mwalimu Baraka ambaye ni kocha wa vijana hawa, kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza na kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwafundisha, wanaona wakina Samatta wapya wakizaliwa kutokea katika vizazi hivi au kwenye hii mifumo ambayo wenyewe wameiweka.
Kwa majina naitwa Coach Baraka Chedego. Uandaaji wa mashindano haya ya Ramadhani Youth Tournament ni Academy ya Dar es Salaam Soccer Academy. Huu ni mwaka wa tatu sasa tunafanya toka 2021 mpaka sasa 2024, msimu wa tatu unazidi kuongezeka msisimko, ndio maana hata unaona slogan ni bigger, better and with a twist. Yani kubwa yenye ubora zaidi lakini imeongezeka. Wakati tunaanza tulikuwa tunafanya internal, maana yake ni ndani ya academy tunatengeneza timu mbalimbali afu wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Lakini mwaka huu mtaona tumekuwa na external teams, maana yake teams zinazotoka academy za nje zingine. Utaona kuna academy kama West Boys na nyingine nyingi ambazo wamekuja nao wanatuongezea msisimko wa mashindano. Kwa washiriki wameanzia kuanzia miaka 9. Kuna under 9 age category chini ya miaka 11, under 11 chini ya miaka 13, under 13, under 15 na under 17 ndio group la vijana wenye umri mkubwa sana. So utaona tumefocus kuanzia development ya mtoto wa miaka chini ya miaka 9 mpaka ambaye huyu ni kijana kabisa, senior youth wa under 17. Mashindano mpaka sasa hivi yanaenda vizuri sana.
Yes, tuambie mfumo wa mashindano, kutakuwa kuna mabingwa ama ni kutazama tu vipaji na kuwapa chachu ya kuendelea kuupenda mchezo wa soka?
Mfumo wa mashindano unafanyika kama sio tena ligi, imekuwa tournament. So tumeanza kwenye group stage, itaenda kwenye semi final, itaenda mpaka finali na champion atakuwa na trophy, na kila mechi inatoa man of the match ambaye anakuwa awarded medali ya kama kumbukumbu ya man of the match. So tunafurahika kwa sababu sio tu tucheze alafu tuondoke nyumbani, lakini kwa yeyote anayeonyesha mafanikio ama mwendelezo mzuri anakuwa na reward na mshindi mwisho anapatikana.
Kiujumla zimeshiriki timu ngapi na academy ngapi ambazo zimewasilisha timu hizo?
Kwa kila age category kuna idadi tofauti ya timu. Kwa mfano kuanzia under 9 kuna timu 6 zimeshiriki, zote ni internal. Lakini under 11 kuna timu 6, 3 internal, 3 external. Under 12 girls ziko timu mbili. Hii ndio category yenye timu chache zaidi, timu mbili zote ni internal. Lakini under 16 girls kuna timu 6, 3 internal, 3 external. Under 15 kuna timu 6, 3 internal, 3 external, na 17 pia timu 6, 3 internal, 3 external. Na naposema 3 external, hizo zote zinakuwa ni academy za nje.
Sawa. Taifa linasaka vipaji, linatengeneza vipaji. Vipi, mmeviona vipaji vipya na pengine kuna tumaini kwa taifa kupata wachezaji ambao wanaweza kuliwakilisha taifa kwenye kimataifa kwenye ushindani zaidi?
Mashindano haya yamekuwa ni dhahabu toka tunaanza. Wakati tunaanza tulikuwa internal, lakini talent tulizozipata ndo zikafanya tukashiriki mashindano makubwa zaidi ya East Africa Youth Cup. Lakini sasa wamekuja external academies ambazo wanatupa changamoto, vipaji vinazidi kuonekana. So kuna lundo kubwa la vipaji. Watu wanazidi kufahamiana, kuona watu bora zaidi, na wale ambao walikuwa wanaona pengine wanafanya vizuri wanapopata changamoto kubwa na wanazidi kujipambanua zaidi. So ukubwa wa mashindano umefanya kuonyesha kupata potential kubwa sana ya vijana ambao wanaenda kutumika katika maisha ya soka ya baadaye.
Jina langu ni Zakaria, mi ni mchezaji, nacheza namba 9 na hii tournament ni nzuri sana kama unaiona wachezaji wote and also the players here, they're very talented, very skillful, very committed to this, and I think it's a very good tournament.
Okay, what do you like?
I like football, playing football, watching football. It's Good, brings motivation, encourages you, and it's a good career to have.
Unajiona ukimaliza top scorer?
Inshallah, inshallah tutaiona kama if God wills, if God wants, we can maybe get top scorer. If not, it's still good fight.
Yeye naitwa Aris Umesh. Nachezea DSM Soccer Academy, captain under 15 ya DSM Soccer Academy.
Yes. So far mashindano yakoje?
Mashindano ni mazuri, kushinda, kuna timu tofauti tofauti ambazo zinatupa ushindani katika akademi yetu, lakini jambo zuri, mashindano ni bora.
Mashindano yaliyopita mlikuwa mnashiriki wenyewe tu ndani, lakini safari hii academies nyingine kutoka nje zinakuja, zimeongeza ushindani?
Imeongeza kwa hali kubwa sana kwa sababu zamani last year ilikuwa ni sio nzuri, sio competitive sana kama this year, lakini sasa hivi unaona ushindani, unaona ukubwa wa academy yetu inavyokuwa, timu mbalimbali inavyokuja kushindana na sisi, kutupa ushindani sisi, na tunajifunza na pia tunaona mistakes zetu pamoja na achievements zetu tunaziona kupitia hawa timu.
Sawa. Mashindano haya unaona yakinyanyua kipaji chako na kufikia malengo yako kwenye soka?
Yes, naiona tena kubwa sana, naiona, yes. Naiona kwa hali kubwa sana toka nianze kucheza kwenye academy, naona uwezo wangu ukiwa unapungua siku by siku hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Kuna mchezaji yoyote ambaye una wish aje kwenye akademi yenu kulingana na kiwango chake?
Katika Tanzania au nje ya Tanzania?
Katika Tanzania, katika hao mnaoshiriki nao?
Katika nchi ya Tanzania ningependa sana wachezaji tofauti tofauti kama Samatta, kama nani Msuva, wangekuwa wanakuja kutuangalia pia, wanatupa motivation katika akademi yetu.
Kwa majina naitwa Omar Waziri Saidi. Na mashindano tunaona vizuri tu yanaendelea vizuri, ushindani upo mkubwa baina yetu na timu nyingine.
Unazionaje timu zingine?
Timu nyingine tunaziona zipo vizuri, zinakuja zinatupa kama vile ushindani zaidi, na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Tofauti ya mashindano haya na yaliyopita msimu uliopita?
Tofauti kubwa sana, maana tofauti ya zamani tulikuwa tunacheza wenyewe kwa wenyewe baina sisi na sisi wenyewe, lakini sasa hivi tumepanua wigo, tunachukua timu nyingine tumeweka kwenye mfumo wa ligi yani.
Ambalo soka linaendelea, inaonekana kama ndo kaulevi hivi kwako, yani kitu ambacho nakipenda kufuata. Kitu mwingine anaweza asijue nini kinaendelea hapa, pengine kama unaweza kuzungumzia kwa uchache na nini kimekufurahisha na nini kinaendelea.
Yani kama wiki iliyopita nilisikia kuna mashindano ya vijana ambayo ni Ramadhan Cup, lakini kwa vijana kuanzia chini ya miaka 15 kuja chini, na nikaona okay, na muda jioni, nimetoka kwenye kipindi sasa hivi nikaona nikimbie nije nione hawa vijana wanafanya nini hapa. Lakini hawa Dar es Salaam Soccer Academy ndio wameandaa hii kitu, nimeona kwenye bango lao, na walichonifurahisha zaidi, sisi ambao tunaongelea vijana mara nyingi tunawaza under 20 na under 17 na under 15 kidogo, lakini hapa nimekuta na watoto hadi wa under 9 wanacheza mashindano yao, wanacheza mashindano na wana timu zao na wanashindana, wanafungana na wanapata point, wana makundi yao. Ndio kitu ambacho kimenifurahisha kwamba hawa Dar es Salaam Soccer Academy wameamua kurudi chini kabisa ambako ndo mizizi iliko, kuanza na vijana hawa. Kwa hiyo program zao nimezipenda na unaona na mvua inanyesha, lakini unakaa unaangalia vijana wana vitu vyote karibia, japo ni wadogo. Ball brain unaiona, ball technique unaiona, ball balance unaiona. Kwa hiyo ni future Tanzania inaanzia maeneo kama haya. Kwa hiyo vitu kama hivi vikiwa vingi maeneo mengi karibia Tanzania nzima, maana yake future yetu kwenye soka inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo nimefurahi na naamini nitaendelea kuja kwa sababu nimeambiwa ratiba yao ni Jumamosi na Ijumaa. Kwa hiyo ni muda ambao rafiki, ukishamaliza shughuli zote za takwimu na vitu vingine vyote, unakuja hapa kuangalia vijana, na inawezekana unaweza ukamwona kijana mzuri pia ukamshika mkono pia katika maeneo mengine hasa ya kumwendeleza kimedia na vitu vingine.